Yes, bana, tuna Young D kwa mara ya kwanza kabisa leo tunafungua duka letu jipya kabisa, inaitwa Fashion and Style, au sio? By the way, D, tuambie kuhusiana na issue nzima leo tunazindua duka. So far umekuwa ambassador kwenye ile duka au?
Kwanza kabisa hii ni nafasi ambayo nimeipewa kutokana na hao jamaa kuona like potential ya Young D, especially kwa jiji la Dar es Salaam. So nilipochekiwa kuhusu hii issue, it was more like kuweza kuisupport hii biashara mpya ambayo leo ndio ilikuwa inazinduliwa. So nimepata nafasi hii ni adimu kabisa kwa sababu mimi ndo msanii pekee ambaye jamaa waliniona kwamba nitafaa katika hii activation. So naona kabisa kwamba this is like a right thing for me kwa sababu ni biashara mpya ambayo wana vitu vizuri. So mi kuwa part of it, naona kabisa kwamba nimekuwa sehemu ya kusupport kitu kizuri.
Okay. Okay, so sio ambassador, ni deal ambayo tunaochapa, mwisho wa siku tunamalizana kabisa, si ndio?
No, sio brand, sio exclusively ambassador, lakini ni msanii ambaye nimepewa nafasi ya ku launch hii kitu.
Okay. Sawa.
So kama itafika kwenye mambo ya ambassador then tutaongea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Young D ni mtu ambaye ni wa fashion. By the way, pia wameangalia kitu cha msingi sana. Kitu gani ambacho ni very special ambacho umekiangalia kwa Young D tukiachana na wasanii wengine ambao pia tumeona sometimes wana dress kama wewe?
Nadhani wao walichokiona, siwezi kusema ni nini, lakini wao waliona ni perfect fit kwa hii kitu ambao wanaifanya. So naona nilikidhi vigezo vyao kwa namna yao. Mimi ni mtu ambaye sio sana kwenye fashion, lakini navaa kitu ambacho napenda, najisikia kuvaa. So huenda ikawa hiyo ni sababu ambayo imenileta hapa, kwa sababu naamini kizungumzia tu swala la kuvaa, watu wengi wanavaa sana, lakini wao kuniweka mimi hapa, I feel a little bit special kwa sababu hawa ni watu ambao wana vitu vingi OG humu ndani. So mimi mwenyewe nilikuwa sija hesitate kufanya nao hii kitu kwa sababu naamini brand yangu itakuwa attached na kitu kizuri. So that's what happened.
Okay. Sawa. D, kuna wasanii wengi sana wanavaa. Kitu gani ambacho pia wasanii wengine wanakosea kwenye swala la uvaaji na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaonekana una dress vizuri?
Mimi kiukweli sifuatilii sana sana maisha ya watu wengine, especially kwenye mambo yao ya uvaaji, kama wanakosea au nini. Yaani niko busy sana kufocus kwenye mimi mwenyewe binafsi. So kama wanakosea au kosei, sijakuwa bado fashion police kusema nani anakosea nani anapatia, kwa sababu mwenyewe sometimes nakoseaga kinamna yangu. So mimi kama mimi nahakikisha tu kwa upande wangu navaa vile ambavyo nitakuwa comfortable, nitatoka nje, nita stand out, nitaonekana kama peke yangu. Najua. So hicho tu ndo ambacho mimi na focus. Kuhusu wengine wanavaaje na nini sana siangalii, kwa sababu hata sense of fashion mimi huwa siichukui kwa watu, naichukua kwa vibe yangu ya siku hiyo, nimeamkeje na nini na nini, ndo natoka.
Okay. Aina gani ya nguo ambazo D hawezi kuvaa kabisa?
Sijui, maana mimi naweza kuvaa so many things. Yani sinaga limit ya kitu gani siwezi kuvaa. Naweza kigeuza gauni ikawa nguo ya kiume nikavaa. So sijui nini so far ambacho siwezi kuvaa. Chagueni hapa nguo zozote mnazotaka hapa. Yasini kuna jacket. Yeah, kule pia like kuna vitu vingi. Umeona? Afu mchukulie shemeji pia kuna nguo za kulalia pale.
So far tupe feedback kuhusiana na albamu yako imefanyaje?
Ah, no, so album ni EP. Iko inafanya poa sana, namshukuru Mungu na imetengeneza inanitengenezea hamasa ya kuhakikisha naendelea kufanya kazi nyingi na wachia watu muziki like back to back.
EP, okay.
So
Okay. Sawa, wakati unazindua EP yako pale The Base ulipata backup sana nzuri kutoka WCB, nazungumzia Wasafi FM, Wasafi TV.
yeah.
So far tuambie ukaribu wako na Diamond Platnumz, kuna projects yoyote ambayo umeshafanya this 2021?
Hapana, lakini bado napata support kubwa sana kutoka kwenye kampuni zake, watu wake. So that's all that matters. Like ukifika kwenye swala la collab then mtajua tu, yeah.
Okay. Sawa. Samahani kwenye LD na kutoa nje ya mchezo kidogo.
Usije ukabaki mwenyewe nje ya mchezo.
Okay, sawa. I think umetokuwa umesikia story ya Amber Lulu kuwa mjamzito, si ndio eh?
Ah, sijui. Sasa baki mwenyewe nje ya mchezo. Mimi ni kwenye mchezo bado.